Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Esma, Mama Dangote pia na familia nzima ya Madale. Siku ya jana, siku ya Idi, familia ya Mama Dangote iliweza kutoa mkono wa Idi. Sio mara ya kwanza by the way, ni zaidi kila mwaka Mama Dangote huwa anafanya kitu kama hicho kwa watu ambao hawajiwezi, majirani, unajua zile unajua unapokuwa umebarikiwa kidogo, Mwenyezi Mungu amekubariki, unaweza kupata ukapata vipesa, unaweza kununua tambuzi mzima, ukanunua ng'ombe mzima. Kwa lazima uwasaidie na wale ambao kidogo wana uhitaji. Sasa Mama Dangote aliweza kufanya kitu kama hicho pale kwake Madale. Esma pia kwenye page yake ya Instagram ameweza kushare na sisi video hiyo ikimuonyesha anagawa mchele, lakini pia unapewa na nyama unajua kwa ajili ya kwenda kuenjoy na kufurahia na familia yako na wewe. Sio wote wana uwezo, sio wote wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Kuna mtu mwingine anatamani asherehekee naye vizuri, lakini unakuta kidogo mfuko wake hauko vizuri. Kwa hiyo watoto watakuwa wanasikia tu mara kwa majirani wanakula vizuri, wanafanya nini, kwa wanajisikia vibaya. Kwa hiyo ili kuwasaidia watu kama hao, wapo kina Mama Dangote na wengine ambao wamebarikiwa wanafanya vitu kama hivyo. Sasa tuangalie video ambayo Esma kuweza kuposti page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Ah, okay, panga nikajua panga langu liko pale. Ah, hilo silo basi ndio. Tukapoteza panga.
Wanamwita, wanamwita. Jamani,
Mtoto kabisa mtu mzima. Sio mwe. Mtoto hamna. Nataka mtu mzima.
Jabiri anapiga mkwala eti hataki watoto.
Hamna, sasa siku akakosa watu.
Jamani.
Kama tutakuwa kuangalia Esma kaja akisema kwamba Idi ya kuchinja alhamdulillah. Zalinesha wasema kwamba Madale wasema kuna ulazima wa video kutoa ni ibada na sio matangazo. Wakristo tunasema ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue umebeba nini. Wasema hata kwa Waislamu ndo hivyo hivyo tunavyoambiwa. Unasema kwamba ni kweli kabisa, amefanya jambo kubwa sana, Mungu amlipe, ila next time tia kwa kushoto, wa kulia asione kipenzi, upate fadhila nyingi. Unasema kwamba sahihi kabisa, watu wanakosa thawabu za kwa Allah kwa sababu wanapenda sana mambo ya show off. Wasema makafiri, naona comment zenu zinavyokuwa nyingi kweli kweli. Huyu naye ni Muislamu lakini hata ajui maana ya kafiri. Kafiri ni mtu asiye na dini, yani yupo yupo tu, ili mradi tu siku ziende. Hata Isa wapo makafiri, wapo wapo tu. Wasema kwamba wapokonyeni watu huzuni zao, lakini msiwaibie heshima zao. Wasema mambo ya kudhalilishana haya sasa, kuna haja gani ya video kuwachukua wamama wa watu? Hapo ndo mnapokosea. Kusema kwamba du, sadaka za mtandaoni ndio shida, nitamani nifate nyama lakini mchawi ni kamera. Kwa nini umrekodi mtu unamtangaza shida zake? Sio vizuri. Wasema bila kuwa na kamera ningekuwa hapo mapema mno. Wasema ndio kuanika mtandaoni jamani, kwa nini mposti? Wasema nimechoka kuishi mimi.
Unasema kwamba sadaka ibaki kuwa sadaka na ibaki kuwa ni siri, wewe pamoja na Mola wako, haina haja kwa posti watu. Ungewapa tu kimya kimya, sio mpaka waandike mtandaoni. Madamu alikuwa Mungu, kama madamu Mwenyezi Mungu anakuwa ameona umefanya nini, haina haja ya kumposti mtandaoni. Siku zingine Esma, jifunze kutoa sadaka bila makamera, itakuongezea thawabu kwa Mwenyezi Mungu na utulivu wa nafsi. Hata hii video kama inawezekana futa tu, maana kutoa ni kwa ajili ya Allah. Hauhitaji kuthibitisha watu kuwa unatoa. Asalamu alaikum. Naomba ufute tu hiyo video, haina maana. Basi kwamba nyinyi da misaada na kamera mnatuaibisha sana sisi maskini. Hakukuwa na haja ya kurekodi, ungetoa tu, ungeacha wenyewe wajirekodi. Ibada ya kutoa haihitaji usiri. Ila kwa nini uchukue paka na makamera? Nasema ndio muanike jamani hivyo. Basi kwamba Esma, wewe dadangu, kuna ulazima gani wa kurekodi watu wenye mahitaji? Acha kufanya hivyo, ni dhambi mdogo wangu. Unasema kwamba kwani wabongo hamwezi toa zaka, lazima mrekodi? Ibada zenu mwafanya kwa ajili ya nani? Kwa mfano hivi mmeona kama nilivyoona mie, huku ni kuwadhalilisha. Sadaka haitaki kamera, haitaki mambo ya show off jamani. Kwa hiyo lengo lako la kuwarekodi ni kutumia Insta ili tujue umewasaidia au ili tukwambie kuwa hawa wamama wamekuja kusaidiwa au upate comments nyingi. Yaani hasa lengo lako ni nini? Kwa mfano unasema kwamba mara pap unamuomba mama mkwe wako anafata nyama. Okay, mara pa unamuona mama mkwe wako anafata nyama. Basi kwamba mkono wa kulia ukitoa basi wa kushoto usione. Sasa kamera za nini Esma? Nasema wewe unapenda kuvaa okay. Unasema kwamba mashallah, mbona makamera tena mnagawa mnatusimanga, sio vizuri jamani. Mbona kila mtu ana mfuko jamani. Unasema kwamba mashallah, ongeleni sana, lakini sasa ni jambo zuri umefanya, ila makamera tu ndo umekosea. Unasema kwamba ungerekodi kimya kimya ingekuwa vizuri, ila sio kupost kwenye mitandao ya kijamii. Hujui Mkristo wala Muislamu, hivi ukifanya kitu mpaka uonyeshe jamani, ila sio vizuri. Kwani lazima kurekodi jamani? Kama unatoa msaada toa tu, sio kuwadhalilisha watu, huo ni ushamba. Unasema kwani lazima kuonyesha kama umetoa sadaka? Ungefanya kimya kimya ingekuwa ni bora zaidi. Unawanika wenzio mtandaoni kisa kilo moja ya nyama. Hapo unakosea sana. Unatoa sadaka, kamera za nini? Sasa hemu acheni hizo mambo. Mnawasaidia mtu kamera za nini? Mnampenda sifa sana nyinyi wa Tanzania. Unasema umefanya la maana, kosa kubwa ni kwa rekodi. Huenda mmewaalika wenyewe kuwasisitiza msiache ndugu zangu kuja, lakini kumbe mnakuja kwa rekodi. Hicho ndio kitu ambacho mnakosea sana. Mbuzi jike na dume hapo kwamba mwalika, mfano kila unayemwalika unampa mbuzi jike na dume, hapo ndio waweza ita kamera video kila sehemu, maana utakuwa umetoa msaada mkubwa lakini hicho kitu ambacho unakifanya sio kizuri. Wasi kwamba kuwarekodi ndio ilikuwa sio unyama, hapo mmekosea kwenye kuwarekodi. Mimi sijapenda kwa kweli hiyo mambo ulioifanya sio nzuri bwana. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio na maoni gani kwa comment yako hapo chini sipatana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati na baadaye, na Mola akijalia.